Yeah.
Eh bwana.
Haya, tulikuwa tuna mwendelezo wa kile ambacho BASATA alikianzisha kuhusiana na tuzo za BASATA Rising Star.
Ndio.
Nafikiri mara ya mwisho alipita hapa mtu anaitwa J Money, umeelewa bwana, mshindi wa pili kati ya kwenye lile shindano la BASATA Rising Star. Nimewahi kushiriki pia kwenye academies tofauti tofauti, unaelewa bwana, lakini kipindi hiki sikushiriki.
Ah, hiyo tunayo. Ah, okay. Kwa nini?
Kipindi hiki nafikiri
Au wamekuwa wenyewe majaji, inabidi watuambie BASATA. Hey.
kweli nafikiri Tony alikuwepo, right? Tony alikuwepo this time around.
Ah, this time Tony alikuwepo. Ah, basi hatuna swali nao.
Yeah. Yeah, hapa tuna swali. This time around Tony pia alikuwepo. Kwa hiyo alafu nafikiri ndio kile, yeah.
Okay, good. Na hii ni kwa miezi miwili eh? This time ni okay.
Kwa hiyo leo tumeletewa mshindi mwingine mpya ambaye naye anaondoka na taji lake kama ilivyokuwa kawaida.
Ah. Ashapewa.
Si ndio waga wanamfanyia nini ile?
Ashafanyiwa.
Ilikuwa jana eh?
No jana.
Kuna ile kufanya show alafu na nini na nini, ndugu nani bwana nani? Hebu tunajibiaje sisi hapa?
Fanya, eh?
Kuna ile baada ya kushinda anapatiwa kufanya show wa sehemu, anapatiwa nini na nini, hiyo ishafanyika bwana.
Yes. Tayari.
Uko mwaka gani?
Sure.
Tuko mwaka wa mbele.
Yeah, Elua ndio hii. Bwana, imefanyika lini?
Imekuwaje bwana?
Ilifanyika, ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 1. Tarehe 8, yes.
Tarehe 8 Julai.
Yes. Yes.
Oh yeah. Kwa nini imetokea sasa hivi, imekuja miezi miwili na si tena mwezi mmoja mmoja kama ilivyokuwa awali?
Ni kutokana na kwanza mimi naitwa Kefa Mahenge.
Asi tunakufahamu yani vizuri sana na Watanzania wanakujua.
Yes. Yeah.
Ukionekana tunajua
Mshindi huyo.
au masuala kuna nini hapa kufungiwa vipi hapo sasa? Show na nini event, okay.
Okay, changamoto ilionekana kwenye airtime ambayo anapewa msanii aliyeshinda kwamba mwezi mmoja ulikuwa ni mdogo sana kumpatia airtime na kumfanyia promotion ya kutosha.
Okay.
Yeah, kwa sasa mnajikuta mnamfanyia promo kwa mwezi huo huku mnajiandaa na maandalizi ya mwezi ujao. Kwa mna focus na mwezi ujao, mnamsahau huyo ambaye ameshinda this time.
Haya.
Yes, kwa tumeweka miezi miwili kwa sababu kigezo kikubwa ndio hicho.
Sasa wale wengine muone kama wataona kama mbona kama sisi hatukutendewa haki.
Ah bwana, umepita ushapita. Sasa hivi ni zamu ya watu wengine, buache bwana. Wao wenyewe walipata time.
Jamani.
So this time around kuna kitu gani ambacho kimeongezeka? Kwa sababu kama tayari mmeshafanya hiyo kukabidhiana kufanya show pale niliona. Sasa hivi kuna kitu gani ambacho kimeongezeka ambacho kitamuongezea thamani na kusema kwamba okay, tulikaa miezi miwili ndio tunatoa mshindi. Kwa hiyo this time around kuna vitu ambavyo vitakuwa vimeongezeka.
Kwa sasa hivi kikubwa kilichoongezeka ni nyinyi mapresenter kumpa airtime msanii wetu na yes, na kumweka sokoni kwamba je, mmemkubali kwamba ndo mshindi?
Ah, airtime. Yeah.
Mkishampitisha nyinyi basi wananchi watampokea na ataenda sokoni.
Hii miezi miwili ambayo mlikuwa mmekaa, kazi zilikuja kwa namba ile ile ama this time around zimeongezeka?
This time zimeongezeka.
Jamani, kama zimeongezeka sasa tunapata hata washindi wawili jamani.
Zimekuwa ngapi? Zilikuja kazi ngapi?
Tulipokea kazi kama zilikuwa kama ngapi? 95 of course. Maana yake wasanii 95, ila sasa mmoja anaweza kawasilisha kazi 10, 20, ni yeye tu.
Okay. Yeah. Kwa hiyo kulikuwa kuna kazi nyingi za kusikiliza.
Yes.
Okay.
Karibu sana bwana mshindi. Unasema?
Pamoja na hilo, muda huu tayari tumeshafungua dirisha kwa wale wa mwezi wa 7 na wa 8, I mean mwezi wa 7 na wa 8.
Ah, wapoi.
Kwa hiyo mwezi wa 7 huu tunafanya submission, mwezi wa 8 michakato mingine ya screening, mwezi wa 7 mwishoni screening academy, then mwezi wa 8 wote ni kwa ajili ya kupiga kura.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tuliwapa pia mwezi wa 9 ndo itakuwepo event yake ya performance.
Maana yake huyu atakuja kupatikana mwezi wa ngapi? Wa 9.
Sema hili jamani, mmelivalia njuga maofisa, mmelivalia njuga kweli kweli.
Noma. Maafisa.
Maofisa wamevalia njuga sana hili jambo.
Nimependa hilo jina.
Na nyinyi ni maofisa BASATA. Sasa ni imekuwa vipi nyie kudili na wasanii hawa hapa, kwa sababu BASATA Rising Star, mastaa ambao wanakuja na wanachipukia. Hivi imekuwa ni rahisi kudili nao eh? Hawana ego, sio wabishi wabishi bwana tunaenda huko. Ndio maana imekuwa ni rahisi nyie kudili kwa hiyo wanasikiliza kila kitu.
Sasa wanataka kutoka. Unajuaje msanii akiwa anataka kutoka?
Boss Kefa, mimi nitakusikiliza.
Wewe.
Hakuna.
Msanii anapotaka kutoka na msanii ameshatoka.
Yeah, ni watu wawili tofauti.
Sio watu wawili, watu 7.
Na nafikiri tutapata experience zaidi kwa msanii kwa sababu msanii aliyeshinda awamu hii ya tatu ameshiriki mara zote mara tatu, na alikosa mara ya kwanza, alikosa mara ya pili, na mara ya pili alikuwa anashirikiana na msanii aliyepita.
Imekuwaje rahisi yeah. Yeah. Yeah.
Atasema vizuri hapo, lakini hiyo
Oh.
Karibu sana bwana mdogo.
itatupa experience vizuri.
Safi.
Wanakuita
Wananiita Prince Kim.
Prince Kim. Umeshiriki mara tatu tunaambiwa hapa. Ya kwanza knockout, ya pili knockout, ya tatu.
Yeah.
Hii ndo maana ya uhalisi ya never give up. Kipi tunaweza tukakizungumza kushiriki mara mbili zote na ukatoka kapa, lakini unakuwa na ujasiri wa kuendelea kushiriki tena na leo umeibuka kinara?
Yeah.
Cha kujifunza hapo ni kwamba kwenye kufeli sio kwenye, yaani ukifeli sio kwamba ndo mwisho wa kujaribu tena.
Yeah.
Ila ndo inakupa focus ujue kwamba ni wapi ulikosea, ujiassess. Niliwahi kusema kwamba ukishindwa na mtu usione kama vile we ni haupo perfect, ila unaangalia ni wapi amekuzidi, ni kipi alikifanya hujakifanya, afu una apply.
Yes. Oh yeah. Wakati unashiriki mara ya kwanza una submit kazi zako. Nataka uniambie sasa, ulipeleka kazi zako mara ya kwanza ukaona zimekaa. Ndo kazi hizo hizo ambazo ulitamani ukaona, unajua kuna mtu mwingine anaamini mimi na kazi naamini kali, hajapata tu nafasi ya kuisikiliza mara ya pili. Wakisikiliza mara tatu mara nne kali, au tulikuwa tunabadilisha mfumo. Anyway, na kazi nyingi, ngoja ni submit hii mara ya kwanza, mara ya pili wamekataa na submit nyingine. Wamekataa, au tulisubmit kazi hiyo moja tukawalazimisha mpaka wakasikiliza.
Kozi mara ya kwanza ile awareness pia ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo mimi niliweka tu kazi moja na tena ndio ilikuwa latest release, ilikuwa inaitwa Forever. Nikaamini kwamba hii kwa kuwa ndio kibao cha juzi juzi basi kitatuondosha. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa ndio hivyo, nikapata knockout kama ulivyosema.
Kabisa.
So ya pili nikawa nimeshaelewa kwamba unaweza uka submit as una, yani nyimbo zako zote ambazo unaamini ni kali. Nikafanya hivyo, lakini mara ya pili ile nilikuwa kidogo nipo busy busy, kuna mambo fulani ambao naweza kusema pia kwa sababu ni event inaitwa Prince Kim and Friends ambao ni event yetu pia tulikuwa tumeorganize, ni edition ya pili. Kwa hiyo tulikuwa tumejikita sana kwenye ile swala. Kwa hiyo ikatufanya ni tusitie nguvu sana hata kwenye kupenyeza ajenda kwa wadau tuombe kura. Ila Mungu sio Asumani, tukashindwa pia, lakini hatukukata tamaa, tukasema hii
Na Asmani mwenyewe waga yuko nje hapo.
Asumani yupo. Hasa Asumani sio Mungu na Mungu sio Asumani.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema ngoja tujaribu, lakini tukaanza kufikiria sasa huyu aliyetushinda sasa hivi amefanyaje?
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tukaungana naye, hata anavyosema Afsa hapo.
If you don't beat them, join them.
Join them.
Join them. So tukaungana naye, hata ukiangalia zile live zake alivyokuwa ana perform pale Alliance Francaise, mimi nilikuwa upande wa kulia huku back vocal. Kwa hiyo pale nilikuwa naiba madini, unajua?
Safi. Unaambiwa don't be hate.
Yes, something like that.
Kwa kweli usijifunze.
Usihate, jifunze. Kwa hiyo ukaunganisha timu yeye na wewe ili akupe mbinu yeye alishindaje.
Yes.
Oh yeah. Kwa hiyo mbinu zake zimesaidia wewe kushinda.
Namshukuru, yani kwa nafasi yake namshukuru, lakini pia ningepewa mbinu pia, lakini nisingeshinda kama sio Mungu.
Oh yeah.
Kweli kabisa.
Na jitihada binafsi.
Unawakilisha wapi wewe? Ulikuwa uko Dar es Salaam hapa ama umetokea wapi?
Yeah, nipo Dar es Salaam ndo makazi kwa sasa, lakini ni mzao wa kaskazini.
Hey, town people.
Ah, okay. Yaani najaribu kuuliza kwa sababu BASATA alisema kama utashinda ukiwa mkoani. Kwani jamani mkoani kwa nini hamtaki accommodation ambayo BASATA amesema wataitoa jamani?
Mkoani naona wanapendeza au tuingie si wenyewe sasa tushiriki tutokee mkoani.
Kwamba atatolewa yeye pamoja na meneja wake.
Yeah.
Watu wa mkoani wamejaribu na awamu hii tulikuwa na kwenye top 5 tulikuwa na mtu wa mkoani.
Okay.
Oh yeah.
Oh.
Lakini tu ameshindwa kwenye kura. Kwa hiyo kura ndo zimeamua.
Basi mimi nina swali la kizushi
Ah, kweli.
Yeah.
ambalo linahitaji tupate maelezo ya kina ya kutosha. Sasa hivi tuna kitu kinaitwa artificial intelligence, leo AI.
Yes.
Na watu wanatengeneza magoma makali kule. Kaka ni makali, wewe mwenyewe ukiambiwa hii ni AI unastuka unasema hapana.
Unakataa.
Huyu ni AI. Vipi mtu akasubmit kazi ya AI? Kaisubmit kwenu na nyie katika kuangalia huku na kule hamkujua wala nini, mkajikuta mmeipitisha. Ama utaratibu ni kwamba tunamhitaji kazi ya mtu na sio kwa kazi za AI.
Yeah, miongoni mwa vigezo hicho ni kigezo cha kwanza, mtu awe amesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, lakini kigezo cha pili kazi iwe na originality, yani awe ameimba binadamu. Na tuko makini kwenye hilo. Nyimbo za AI zimesubmitiwa nyingi zaidi ya 20 this time.
Oh, mmekutana nazo kumbe?
Nafikiri watu hawazingatii, lakini tuko makini.
Yes.
Tuna timu ya profession wa kutosha, kwa hiyo tunajua hii AI sio AI and we go.
Na nikwambie hivi kuna kuperform live.
Oh.
Yeah.
Alliance pale wana perform live. Kwa hiyo my dear friend, my dear rising stars to come, kuna kuperform live.
Oh yeah.
Hicho kikipo kwenye session pale.
Nilipewa story ya mtu mmoja alipiga kwa AI akaomba apate collab na Alikiba.
We.
Alikiba akamwambia bwana namuomba mtu. Sasa kila siku bwana ndege tumekosa, ndege tumekosa. Bwana ndege mnakosaje kila siku jamani, njoo uniimbie hapa tukutane wote studio. Kumbe bwana ngoma yake ni ya AI. Bwana nikija mkubwa, mkubwa tutumie data bwana tondo.
Tunaisikiliza ngoma?
Yeah, nataka tupate time ya kuisikiliza ngoma.
Okay.
Halafu tumalizane nao ndugu zetu, lakini tunatamani, mimi kiukweli nilikuwa sijui kama ushafanya na sherehe na nini na kila kitu. Yaani ni sherehe imefika.
Sherehe imefika.
Lakini tunakutakia kila la heri katika safari yako hii. Nafikiri ni mwanzo wa kuanza kutengeneza fan base.
Kabisa.
Leo umepita kwenye kiti cha enzi kimekubariki. Wacha tukasikilize ili watu wajue yaliyomo yamo kweli.
Au aimbe live kidogo tusikie kama sio AI.
Ataimba
Kidogo.
Ataimba, ataimba.
au muda wako unatusubiri?
Tuna pay bill kidogo alafu tarudi kwenye kodi pale atatuimbia.
Okay.
Kumbe ana gitaa. Safi kabisa. Huyu kumbe mwanamuziki, safi, haina shida. Endelea kuclick na sisi kwa sababu tunakwenda kwenye site ya pili ya kiti cha enzi cha burudani, alafu tutarudi kuja kumalizana na mshikaji wetu anaitwa Prince Kim. Prince Kim.
Kim.
Yo, hatari sana. Haya. We party like nobody's business. Prince Kim is right here. Na ilikuwa atupe ladha, tu enjoy, tufurahie kile ambacho kinafanyika. Ndugu zetu hawa Kefa pamoja na Sebo, wao kazi yao ni kuhakikisha wanatuletea tu mshindi kwamba huyu hapa. Sasa kazi yake kutuaminisha Watanzania kwamba you know what, mimi ni mkali, ni kazi inayobaki kutokea kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo yuko ready na uzuri leo amekuja na gitaa, unaelewa bwana.
Ndio?
Kwa hiyo tunaamini tutaimbiwa vizuri. Mambo kama kina Dully Sykes, mambo ya kina Barnaba Sone na kusumbua. Wey, haya bwana, tunasubiri kupata ladha na baadaye tutasikiliza ngoma yake sababu DJ Diomi yuko nayo pale. You ready? Wewe. Mambo banana Zoro.
Tupite sheli baby, tujaze mafuta, maana safari yetu ina mengi matuta, watakuja wengi kuchochea vita, ila bado tutapendana, wanadhani tutaachana, bado hatuziwezi danadana, bado tunapendana, wanadhani tutaachana, hatuziwezi danadana, tunaendana na ndo maana tunapendana, watakesha kuninyang'anya, wenye wivu watang'ang'ana, oh, tunaendana na ndo maana tunapendana, watakesha kuninyang'anya, wenye wivu watang'ang'ana, oh, baby wambie unanipenda, acha wajue unanipenda. Baby wambie unanipenda, acha wajue unanipenda. Akaumba, akaumba tena, Muumba kakupatia ulivyo mzuri mzuri hivyo, nikuite nani we mamilo. Akaumba, kaumba tena, Muumba kakupatia ulivyo mzuri mzuri hivyo, nikuite nani we mamilo. Ya nini kuandikia mate wino upo, embwacheni utani metuliana hapa ipo. Ya nini kukimbia kimbia na wewe upo, upo baby. Ya nini kuandikia mate wino upo, embwacheni utani metuliana hapa ipo. Ya nini kukimbia kimbia na wewe upo, upo baby. Tunaendana na ndo maana tunapendana, watakesha kuninyang'anya, wenye wivu watang'ang'ana, oh, oh. Tunaendana na ndo maana tunaendana, watakesha kuninyang'anya, wenye wivu watang'ang'ana, oh.
We.
Baby wambie unanipenda, acha wajue unanipenda.
Hey.
Baby wambie unanipenda, leo acha wajue unanipenda, unanipenda.
Makofi tafadhali. Hey. Ukiona hii panel hapa imekubali ulichofanya, imetulia kimya.
Sijavaa earphone. Hebu ni concentrate.
Mnione kwanza yaliyomo yamo.
Yamo.
Actually
Unampa nafasi nyingine? Nafasi nyingine tumpe kwa perform. Au ni Yomi.
Sasa kuna watu tuwajima vitu. Haya, umeombewa nafasi moja ngoma nyingine. Kiukweli umeshawishi. Au unasomesha mtoto mganga ni? Nilikuwa nasomesha mtoto mganga huko shule huko. Unamlipia.
Ngoja nisikilize kwa umakini.
Haya. Another chance, anaitwa Prince Kim, mshindi wa tatu wa Basata Rising Star 2026.
Okay.
Wimbo wake wa kwanza, huo wimbo ulioperform wa kwanza unaitwaje?
Huo kwanza unaitwa Unanipenda.
Na ndio ambao ulifanya ukafanya ukashinda.
Yeah.
Wimbo mkali, mashairi mazuri. Haya, hii ya pili wimbo unaitwaje?
Hii ya pili nitafanya cover ya Respecting the OGs.
Okay. Okay.
Inaitwa Chai ya saa 10.
Chai ya saa 10, ngoma kali sana. Haya bwana, chai ya saa 10 cover kutoka kwa Prince Kim, mshindi wa Basata Rising Star, unamsikiliza hapa kupitia kiti cha enzi cha burudani The Throne. Let's go.
Moyo wangu na viraka, juu wengi walinimess, ila tangu kukupata I swear I feel best. Na wakitukazia njoo turuke fence, penzi letu Telemundo, nobody can contest. Kidogo ukinigusa mwilini napata goosebumps. When I am with you ni kweli tu, I'll do anything for love. Nipole tena msupa, onene figa ya chupa. Nikiwa naye mnisamee, I'll do anything na kungoja kuliko chai ya saa 10. Usiku mchana ni wewe tu ndo unawaza, maisubira wantuliza vizuri. Nangoja fursa nikupeleke kwa mama. Tararara, tararara, gimamaramari, c'est la vie my darling. Tararara, tararara, nishaona mbali, you are the one I'm gonna marry. Tararara, tararara, gimamaramari, c'est la vie my darling. Tararara, tararara, nishaona mbali, you are the one I'm gonna marry.
Haya, kwa Kitanga tukasema mwasemaje?
Mashallah.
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 Safi sana. Bana, hongera sana na kiukweli unastahili. Tusubiri sasa ya walimwengu, ya walimwengu kwa walimwengu.
Yeah.
Kefa, tukushukuru sana. Umetuambia kijacho ni kipi tunaweza tukasema na Watanzania na wadau wengine na wasanii ambao ni chipukizi ambao wanatamani kuwania taji hili.
Of course mchakato wa Rising Star kwa mwezi wa 7 na wa 8 ndo tayari dirisha limefunguliwa na watu wanaruhusiwa kuwasilisha kazi zao rasmi.
Okay. No, yeah.
Yes.
Kwa hiyo tutaonana tena hapa mwezi wa 9.
Hapa tutakutana mwezi wa 9.
Okay.
Yes.
No, noma kabisa. Haya, tuna chochote cha kusema? Kwamba
Wakati wowote sisi tutafika, sio lazima mwezi wa
Au sio?
hapa ni nyumbani.
9.
Lakini pia
Lakini ningewakumbusha link, I mean namna ya kufanya maombi ama application ya.
submit eh?
Okay.
Kwenda kwenye website ya awards.basata.go.tz. Unajisajili pale, lakini lazima mfumo utakuomba namba kutoka BASATA ya usajili, utaichukua BASATA, utaipaste pale, itakuletea taarifa zako. Baadaye utaingia ku login, utaona categories za nyimbo zako na utacopy link ya wimbo wako kutoka kwenye digital platform ulioweka, kama ni YouTube ama digital platform yoyote, utapaste pale. Baadaye utaweza kubonyeza kitufe cha submit, na ili kuona application imefikia wapi, kuna sehemu imeandikwa dashboard. Ukibonyeza dashboard, basi unaweza kuona wimbo wako upo kwenye academy, uko kwenye screening, au wimbo wako haujafanikiwa kuendelea, au wimbo wako umefanikiwa kufika level fulani, utaona pale. Kwa hiyo niwatakie kila la heri.
Oh yeah.
Kwa kila Mtanzania mwenye ndoto ya kuwa star, karibu sana.
Bana, sisi tumemaliza, tuwatakie heri na fanaka bana. Oya wanangu, huo ndo mchongo. Kaeni hapo. DJ D Omi sasa hivi mikono inamuasha vipi bana? Kinyamwezi tunaanza nayo, alafu then tutachange kwenda kwenye muziki wa hip hop. Bado tuko hapa mpaka 12 kamili jioni. Travel Bang ndo mimi hapa, Lesa Seed Kelele Gang yuko hapa, G2 yule pale the International kama kawaida, na hii ni Crown FM 92.1. Yeah, ready now.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.